Baada ya kupata mafunzo kwa muda wa wiki 3 sasa, vijana waliojiunga na huduma kwa vijana Machakos MYS wamehitimu, wakitarajiwa kuanza kujiunga na vyuo mbalimbali vya kiufundi katika kaunti ya Machakos ikiwemo cha Mutheke VTC, Mitaboni VTC na Masii VTC. Akizungumza alipoongoza sherehe hizi za kuhitimu, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewataja vijana hawa kama waliojitolea kupata mafunzo haya, akiongeza kuwa katika mafunzo haya na yaliyochukua muda wa wiki 3, wanafunzi wamepata ujuzi utakaowasaidia maishani.
You have been disciplined, hardworking, teachable, obedient, responsible, focused, and also for embracing team spirit. Indeed, you have proved yourselves as true agents of change. We transition to the next phase of Machakos Youth Service Empowerment Program. I have a strong conviction that everyone is looking forward to acquire and perfect the skills that will open doors for them in the job market.
Akisema serikali ya kaunti ya Machakos itawalipia vijana hawa karo yao na hakuna yeyote anayefaa kuitishwa pesa zozote, na kuwashauri wazazi wa vijana hawa wajichunge na matapeli watakaoanza kuwalaghai pesa.
We are opening a new chapter. You will transition to your respective vocational training centers, where you will be offered specialized training in various areas. Na mmeambiwa vizuri, hakuna mtu atakwambia ulipie mtoto wako any fees. Yule atakuitisha pesa ujue ni mtapeli. Tunaelewana? Tumejipanga, we are ready to take care of our children. We all pay taxes. All pay taxes, and you must see the value of your taxes.
Naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi akitaja kuwa kwa muda ambao vijana wamekuwa katika mafunzo wameweza kubadilika kutoka kwa uraibu wa pombe na dawa za kulevya.
Ingefaa tuombe our development partners waweze kuunga gavana na county government ya Machakos mkono ndio tuendelee this transformation. You can imagine from drug addict to a very responsible citizen, to a very responsible youth. Development partners na viongozi wote tuungane. Ningefurahia zaidi tungekuwa tunaongea juu ya 10,000 recruits who will be sent to our vocational institutions.
Akiwataka viongozi kuachana na siasa za mashindano na badala yake kushindana kwa kuleta ajenda zitakazowasaidia wananchi.
I just need to ask that the rest of the leaders in this region and in this county, I wish we compete through ideas. Governor Wavinya Ndeti's idea of our youth and transformation, we are seeing it today.
Isaac Musyoka, Undugu TV.